Yesu ni mwema, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ametupa uzima na afya tena, ikiwa ni siku yetu ya tatu ya mkutano wetu wa Injili hapa kwenye eneo la Mererani, tanki la maji. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa kila jambo, kwa matendo makuu aliyotenda siku zote hizo. Hata siku ya leo tunajua Mungu yupo pamoja nasi, anaenda kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Kwa majina naitwa Mchungaji Deo Bernard Pili. Nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa uzima na afya ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Leo tena tupo na baba yetu Askofu yupo hapa, naye atajitambulisha kwa majina yake, atasema nawe neno moja. Karibu baba.
Asante sana. Niseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena ametupa neema siku ya leo ambao tunaenda katika viwanja vya Calvary kwa ajili ya mkutano, tukiwa na timu nzuri ambayo inafanya mawasiliano mazuri ili upate mubashara mkutano huu. Kwa asiye nitambua anaitwa Mchungaji Stefano Saidi. Ni Muislamu aliyeokoka na mpenda Yesu na niko hapa Mererani kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tena siku ya leo ambayo ametupa neema ya kuendelea kutangaza Injili katika viwanja hivi.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tumeona siku zote tatu Mungu akionekana katikati yetu na akiwahudumia watu wa Mererani kwa viwango vikubwa na vya ajabu, watu wakifunguliwa, watu wakimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Leo siku ya leo watarajie nini watu wa Mererani?
Siku ya leo tena kama kauli yangu ninavyosema kwamba Mungu ni mpya kila inapoitwa leo. Kwa hiyo leo tena ana jambo lake jipya ambalo anataka alifanye kwa watu wa Mererani. Lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube na kupitia mitandao ya kijamii, inawezekana ukaipata klipu hii kwa muda ambao umechelewa, lakini bado kuna siku nyingine ya kesho, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili, na maandiko yanasema upako wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo karibu sana katika viwanja vya Tanki Bovu ukutane na Mungu. Amen.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuna mtu anakutazama kupitia mitandaoni, watu wa Mererani, watu kutoka mbalimbali, unawaambia nini?
Yeah. Ninawaambia Yesu anaokoa na Yesu anawapenda kabisa kabisa. Yesu hakuja kwa ajili ya dini fulani, Yesu alikuja kwa ajili ya wote, ili kila anayemwamini apate kuokolewa. Kwa hiyo nikukaribishe sana katikati ya mkutano huu wa Injili hapa Mererani, lakini pia kupitia chaneli yetu ambayo unatutazama, endelea kutufuatilia na endelea kubonyeza, wanaita vile kwa kitaalamu, bonyeza kile kitufe ili kwamba uendelee kufuatilia matangazo haya na utapata vitu vizuri sana. Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina. Ni safari ambayo tunaelekea sehemu la tukio kwenye uwanja wetu, kwenye madhabahu ya Calvary, ambapo Mungu anaenda kujitwalia utukufu tena kama siku ya jana. Lakini tupo na baba yetu, tunajua amejipanga na kujiandaa, naye kasema na Mungu neno la kuambia watu wake siku ya leo. Nami ninamkaribisha tena aseme na wewe mtazamaji unayotazama kupitia chaneli yetu. Karibu baba.
Asante sana. Ni muda mzuri ambao sasa tunakwenda kumgalagaza shetani chini. Maana sisi tumepewa mamlaka ya kumpokonya shetani watu na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapoelekea uwanjani sasa ni saa ambayo tunaamini kwamba wako watu ambao watatoka kwenye ufalme wa shetani na kuingia katika ufalme wa Mungu. Wapo na wataonekana siku ya leo. Kwa hiyo tunaenda kufanya kumpokonya shetani watu. Tunaenda kumpigia kampeni Yesu, tunaenda kumpokonya shetani watu ili kwamba waingie katika uzima wa milele. Amen.
Amina. Tumeona watu wakiokolewa jana, watu wakimpokea Yesu. Je, siku ya leo unaona nini kwenye mkutano wa leo?
Kwa kweli kwa siku ya leo ninaona matunda mazuri sana kwenye huu mkutano.
Amen.
Kwa sababu nimeona uamsho mkubwa sana katikati ya huu mkutano. Kuna watu wataokoka, kuna watu wataponywa, kuna watu watafunguliwa. Kama unavyoona kundi kubwa la watu, hao wote sio kwamba wameokoka, lakini wengi wanafurahia kama vile walivyompokea Yesu, wakatandika mitende, wakatandika nguo kwa ajili ya upendo wa Yesu. Haleluya.
Amina, amina.
Amina, amina, amina.
Hizi ni shangwe mpenzi mtazamaji, hizi ni shangwe za vijana tukiwa tunaelekea madhabahuni saa hizi, na Mungu anaenda kujitwalia utukufu kama siku ya jana. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu. Hizi ni shangwe za watu. Haleluya.
Mtumishi wa Mungu Ndandage, aombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu Ndandage, uombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu tafadhali. Tunahitaji kumsikia baba akinena. Panda jukwani, muombee mtumishi wa Mungu Ndandage. Muombe mtumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunalibariki jina lako. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali. Jioni ya leo ninamleta masihi wako akija kuzungumza na sisi watoto wako, na achilia neema ya kiungu, acha lile neno la mamlaka katika kinywa chake, ili nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke na kutuhudumia. Jioni ya leo na achilia fadhili zako na neema yako na baraka yako ikawe juu ya mtumishi wako atakapokwenda kuachilia lile neno la mamlaka. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Haleluya! Walio hai, haleluya! Waliokufa je? Walio hai, haleluya! Wenye pumzi ya Mungu, haleluya! Wenye afya na nguvu,
Naam, ukiwa moja kwa moja madhabahuni, tayari kabisa kuyapokea mahubiri haya ambayo Askofu Stefano Saidi atakwenda kuyawasilisha kwako kwa njia ya mtandao huu. Mimi ni Deogratius. Tunapenda kuomba radhi kulingana na matatizo yaliyo nje ya uwezo wetu. Sehemu ya mahubiri haya itaruka kwa njia ya sauti na picha, lakini haitaonyesha video. Tunapenda kuomba radhi. Mafundi wetu wapo tayari kabisa kutengeneza swala hilo. Endelea kubarikiwa. Hii ni Upendo Gospel Reaching. Tunakufikia kwa njia ya Injili.
lakini siku hazigandi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gideon Ndandage, mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amen. Ambaye siku ya leo tumekuwa naye hapa. Amen. Kuna kawimbo amekaimba, niliwaambia leo nilifikiria leo asipokaimba angekaimba, lakini nimekasikia nikiwa huko. Na hilo litapita tu. Amen. Hakuna kitu kinadumu katika maisha yako. Amen. Na kusalimu kwa jina la Yesu tena. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 43 tutasoma pale. Amen. Hadi 48. Nikasikia wimbo mmoja unaimba hapa kupitia hii Injili. Nikasema ubarikiwe sana wewe ambao umeimba kisa cha mwanamke huyu aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Amen. Maana kuna watu wanateseka na hawajui wapi pa kupata msaada, na wanalia nyumbani kwao, wanateseka. Kama unataka kujua mateso ya watu, fanya kazi hii ya Mungu. Utaona mateso ya watu, utajua kwamba kuna watu wanateseka katika magonjwa, Kuna watu wanateseka katika vifungo na kuna watu wanateseka katika ndoa. Bila hivyo huwezi kujua. Haijulikani ni tabibu wale wa hospital professional, haijulikani. Lakini maandiko yanasema aligharamika mali zake zote, si kidogo, zote, akipeleka kwa waganga akitaka uponyaji. Anasema aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi. Kuna watu wameponywa magonjwa ya aibu. Kuna watu wametatuliwa matatizo yao walipomwamini tu Yesu Kristo. Amen. Amen. Mganga wa kienyeji unayemtegemea hawezi kukusaidia, anakuongezea majini. Shetani hawezi kumtoa shetani. Shetani wala shetani hawezi kutolewa na uvumba, sijui tufukize uvumba. Shetani hawezi kutolewa na shetani mwenzake. Amen. Mganga wa kienyeji hawezi kumtoa shetani, wala shetani hawezi kutoa uchawi uliokuwa ndani yako. Yupo mmoja tu, mmoja, sio wawili wala watatu. Huyu, hebu fanya huyu, nyosha mkono wako juu, fanya huyu. Unajua ni nani? Mtaje Yesu. Haleluya! Shangilia kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Huyo utaliwa kuku zako. Hey! Na bado utajimainisha kwamba mimi ni Mkristo au mimi nina dini yangu. Lakini sawa Mkristo, sawa una dini, lakini bado kwa mganga wa kienyeji unaenda. Sawa unajiita mtu wa Mungu, lakini bado unaendea wenzako kwa wachawi. Sawa. Halo? Walio na Mungu hawakogi hivyo, hawapo namna hiyo. Walio wa Mungu wanamwamini Mungu katika nyakati ngumu na katika nyakati zote za maisha yao. Mwambie mwenzako bado upo? Mwambie bado upo au umelala? Amen. Hao wanamtumaini, wanamwamini kwa sababu wanamjua kwamba ni Mungu muweza wa mambo yote. Ukiona unakutana na shida alafu unaenda kwa mganga wa kienyeji, fahamu kwamba huna imani na Mungu. Ukiona mtoto wako ameshikwa na degedege, sio ameshikwa na nini, alafu kwenye kiuno chake umemfungia hirizi, sorry. Ukiona dukani kwako umening'iniza hirizi, maana zile hirizi zinakuwaga na mavi ya kuku. Kama hujawahi kupasuaga, zinakuwaga na mavi ya kuku na mavi ya njiwa. Yaani vitu vya hovyo hovyo vinakuwaga viko pale. Saa nyingine wewe mtu amekuwa na maroho saa nyingine ya kukataliwa, maana katikati ya mwili wake kavaa hirizi yenye mavi. Sasa wewe unavaa hirizi yenye mavi, unatarajia nani atakaye kutaka?
Hakuna.
Unanuka. Vaa damu ya Yesu. Hey, damu ya Yesu ina mvuto wa ajabu. Haleluya. Acha nishuke, acha niteremke sasa nianze kuhubiri ili sasa upate kunielewa. Haleluya. Vijana waliookoka, mabinti waliookoka, angalia nyuso zao, angalia muonekano wao, wana mvuto kwa sababu wametakaswa na damu ya Yesu. Lakini sasa wewe ukikutwa sasa unatembea, kama ni binti unatembea, unasikia wanapiga. Anayeitwa hivyo ni nani?
Paka.
Paka ama mbwa, si ndio? Hapana, sio kwa aliyeokoka. Amen. Sasa huyu naye sasa anaitwa, hivyo anavyoitwa anajitambua kwamba ameitwa, anageuka. Wewe geuka, yaani utakao ugeuke umwambie mimi sio mbwa unayeniita hivyo, na ushindwe katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Unajua kuna maisha mengine tunayakubali sisi wenyewe kwa namna tunavyojiweka na namna ambavyo tunaitwa. Lazima tukatae sauti zingine zinazotuita, maana sisi sio wa hivyo. Sisi ni watakatifu wa Mungu tulionunuliwa kwa damu ya thamani. Hebu sema damu ya thamani. Kwa hiyo hata ninapotembea, ninatembea kifalme kwa sababu nimenunuliwa kwa damu. Na ndio maana nasema mchawi haniwezi, wala mganga wa kienyeji haniwezi, maana mchawi ni mganga na mganga ni mchawi. Sasa uitwe Mwajuma alafu uitwe Amina, ni wewe huyo huyo, hakuna tofauti. Ni nani? Ni Amina. Ah, kumbe ni wewe Mwajuma, ndio huyo huyo. Mganga ni mchawi, mchawi ni mganga. Mimi hao wote nasema ni wachawi. Wapigwe wasipigwe? Jamani, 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 haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Katika siku hizi za Injili kuna siku nitaitenga rasmi ya kichapo cha wachawi.
Wapigwe.
Amen.
Amen.
Yaani siku hiyo tunasema ni kichapo cha Wachawi.
Wachawi.
Mwambie mwenzako halo.
Halo.
Mwambie halo.
Halo.
Mwambie wapigwe wasipigwe.
Wapigwe.
Kuna mtu asemi au mchawi nini? Mgeukie. Ukiona asemi ujue ndio huyo. Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Amen.
Amen.
Hey. Umekombolewa. Ukiokoka unakuwa na heshima. Amen. Unavaa nguo za heshima, mwonekano wako ni wa adabu. Amen.
Amen.
Hata ukitembea, hata tembea yako watasema huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Amen, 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 amen. Hauna mashaka, hauna wasiwasi, hauna shida, kwa sababu unajua kwamba we unaye Simba wa kabila la Yuda.
Hey.
Kama alishinda hata wewe utashinda.
Yes.
Kama aliponya hata wewe utaponywa. Maana kwake hakuna jambo gumu la kumshinda. Anasema katika andiko lake takatifu, je, ni neno gani gumu la kumshinda Mungu?
Hakuna.
Kama ye aliponya viwete, akaponya vipofu, akaponya walioshindikana, je, kwako ni kitu gani anachokishindwa? Gusa pindo la Yesu.
Yes.
Jioni ya leo nataka uguse pindo la Yesu.
Yes.
Jioni ya leo nataka uguse pindo la Yesu.
Yes.
Yale yote unayopitia, gusa pindo la Yesu.
Yes.
Useme na mimi nitajipenyeza penyeza, nitapenya penya kwenye ule mkutano, nitapenya penya, nitapenya penya, nitapenya penya, nitapenya penya, nitapenya, nitapenya, niguse pindo la Yesu nipone.
Amen. Sema Baba.
Shetani lazima aachie watu wa Mungu.
Achie.
Shetani lazima aachie watu wa Mererani. Ametutesa. Ametutesa kwa muda mrefu. Ametutumikisha, tumekosa raha, hatuna raha, hatuna amani. Ha?
Tumeumbiwa tuwe na raha. Yesu anasema nanyi mtapata raha, lakini leo maisha ya mtu masaa 24 ni maisha ya machozi, maisha ya majonzi. Akiangalia uchumi umepigika, akiangalia ndoa ina mateso, akiangalia hey, watoto wana shida, akiangalia magonjwa yanamfuata, akiangalia sijui nini, akiangalia. Sikiliza nikuambie, yupo mmoja tu amesema, njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Una mzigo gani? Una shida gani inayokutesa? Pengine mzigo wako ni masomo yako. Kila ukisoma kinaingia kinatokea kule. Umekuwa na kukosa kumwelewa hata mwalimu anayekufundisha. Huo ni mzigo, leta kwa Yesu.
Mzigo. Yes.
Pengine mzigo wako ni ndoa yako haina amani, mwanaume haeleweki, mwanamke haeleweki. Huo mzigo upeleke kwa Yesu. Yupo Yesu anayerudisha upendo wa kwanza.
Amen.
Maana kuna wengine kwenye ndoa wamemisi neno la kuambiwa honey, sweet, my love.
Ndio.
Kila siku anakutana na kichapo. Yupo mtuliza dhoruba kwenye ndoa ni Yesu.
Amen.
Mwite,
Yes.
mwambie Yesu shida yangu ni ndoa. Mwambie Yesu shida yangu ni masomo. Mwambie Yesu shida yangu ni uchumi. Mwambie Yesu shida yangu ni dhambi inanitesa. Maana dhambi inayokutesa hauna uwezo wa kuiacha kama hujampokea Yesu. Ile tabia yako ya ndani ya siri ile unaijua mwenyewe, ambayo hata shangazi yako haijui wala ndugu yako yote haijui, anajua ni wewe mwenyewe. Yani dhamiri yako ya ndani inakushuhudia kwamba hii dhambi inanitesa. Wa kukusaidia kwenye hiyo dhambi ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen.
Amen.
Huyo utakapokuja kwake, ukigusa tu pindo lake utapona. Maana hata sisi tumepona, hata sisi tumepona. Wangapi wamepona kwa Yesu?
Yes.
Wangapi wamekutana na Yesu wakapona?
Yes.
Wakapona hata na umbea. Maana sasa kuna tabia zingine za umbea.
Ndio.
Yaani mtu asiposema umbea hapati raha,
Sema Baba.
anaamshwa amshwa. Yaani hakai kwake kwa kutulia, anahisi mhemko fulani wa kusema kwenda kusema umbea. Ndugu yangu, acha umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu hakai kwa kutulia kwake. Kuna kitu kinamwasha, kinamkereketa hapa mpaka aende akamsema wakaya hii. Kunywa maji utulie. Kama una 500 600, nenda kanywe koka baridi, potezea katika jina la Yesu.
Amen. Hey.
Kuliko kugombanisha ndoa za watu kwa umbea wako, kuliko kuchonganisha wenzako waachishwe kazi kwa umbea wako.
Ndio.
Acha, maana kuna wanaume wengine nao ni wambea.
Wapo. Sema Baba.
Halo,
Halo.
niseme nisiseme?
Sema.
Yaani yeye kukaa kwa kutulia hanaga. Yaani huyu tukimkutaka tunamvisha kanga, tunamtembeza mtaani. Sasa hana akai kwa kutulia. Na hao mimi nawataka waokoke, maana ni wainjilisti.
Halo.
Sasa wanakataa kuokoka, wanakuwa wambea. Na mwanaume na umbea haviendani. Ukisutwa ndugu yangu, utakuwa na pa kukaa.
Sema Baba.
Mungu akuponye katika hilo.
Amen.
Mungu akuponye katika hilo.
Amen.
Utoke katika eneo hilo.
Amen.
Eneo la uchonganishi utoke hapo.
Amen.
Eneo la kugombanisha watu utoke hapo.
Amen.
Eneo la kuzushia watu maneno ya uongo utoke hapo.
Amen.
Unaona yule mchungaji yule, yule mchungaji hamna kitu pale. Wewe ni nani aliyekupa kupima watu?
Hapo sasa.
Nani aliyekupa kupima? Kipimo nani aliyekupa?
Nani aliyekupa? Funga kinywa chako, nyamaza kimya katika jina la Yesu.
Shut up.
Maana ya kwako unayajua wewe mwenyewe, ya kwako yanakushinda, unasema ya wengine. No, achana na hiyo kitu. Hautakuwa rafiki wa Mungu na matokeo yake utakosa kuwa na maendeleo, kwa sababu unadili na vya watu, unaangalia mashamba ya watu, la kwako linaliwa. Pole nakupa pole, nakupa pole sana, maana umeacha kuangalia maisha yako, umeacha kuangalia namna gani shetani anakutesa.
Pole.
Una kazi ya kunyoshea vidole wengine. Wewe acha na kufunga kinywa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Acha ndoa ya watu iendelee.
In Jesus' name. Hey.
Acha watoto wa watu wabarikiwe. Acha. Amen.
Amen.
Acha duka la watu lishamiri. Acha.
Acha.
Acha mtu na hani wake watembee wakitembea. Usiseme wanaringa, hapana, wanaringishwa.
Hey, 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 hey.
Haleluya. Ukiona mwenzako amependeza, mwache apendeze, muombee abarikiwe.
Amen.
Maana wanadamu hawanaga jema. Ukivaa vibaya shida, ukivaa vizuri shida, ukila shida, ukikaa na njaa shida, ukifanikiwa shida, usipofanikiwa hey! Ukinyamaza shida, ukisema majanga, sasa wewe ukikaa ndani kwako shida, ukitoka kutembea shida, ukienda kumsalimia shida, usipoenda shida.
Ni shida.
Shida, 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 shida.
Hey.
Sasa niishi kama unavyotaka ama niishi kama Mungu anavyotaka? Nitaishi kama Mungu anavyotaka.
Yeah, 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 yeah.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni yeye.
Amen.
Yeye ndiye mwenye, yeye ndiye, yeye. Nisemeje? Niseme lugha ya namna gani? Nitamke lugha ya namna gani? Yeye ndiye anayejua hatima ya maisha yangu. Amenichora katika vitanga vya mikono yake. Sitaogopa mwanadamu, sitaogopa kiumbe yote, sitaogopa, sitaogopa, maana ninamjua, ninamjua Yesu, ninamjua Yesu, ninamjua, ninamfahamu, ninamtambua. Yeye alisema, yeye alisema, atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa mtu mwingine anaishi kama mwingine anavyotaka. Nikisema wananisema, nikinyamaza wananisema.
Wapo.
Kwa hiyo yeye sasa anaishi kama watu wanavyo. Hakuna jema lote utakaolifanya kwa watu.
Yes.
Kama unabisha, kamuuliza Yesu.
Kweli.
Aliwaponya wagonjwa wao, aliwafufua wafu wao, aliinua viwete. Lakini siku ile anasimamishwa, anaambiwa, jamani, tumtoe nani? Mnamtaka nani? Tuwaletee, tumtoe Baraba tumsulubishe Yesu, au tumsulubishe Baraba tumtoe Yesu? Wakapiga kelele wakasema, tuletee Baraba, Yesu asulubiwe. Wakasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Lakini wanayesema asulubiwe ni yule ambaye juzi na jana aliwalisha mikate walikuwa na njaa, aliwapa chakula walikuwa na njaa, aliwapa mavazi walikuwa uchi, aliwaponya akawafufulia wafu wao. Lakini leo wanasema asulubiwe. Hao ndio wanaitwa wanadamu ambao ukiishi kama wanavyotaka hata kuokoka wewe hutaokoka ngo, na una mateso, hutaokoka.
Ndio.
Maana watakuambia unaokoka, unaacha dini ya baba yako na mama yako, unaokoka, unafuata hivi dini vipya vipya hivi. Sikiliza, hivi sio vidini vipya vipya, vilikuwepo, vipo na vitaendelea kuwepo.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Maana Yesu alipokuja hapa duniani alileta wokovu ili kila mtu anayemwamini asamehewe dhambi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni yupi ambaye anasamehewa dhambi? Ni yule anayejua kwamba mimi nimeteseka, ngoja nijipenyeze niende kwa Yesu ili Yesu apate kuniponya.
Ndio. Amen.
Unajua mtu wa Mungu wa Mererani, shida uliyokuwa nayo ni ya kwako peke yako, haihusiani na mtu mwingine.
Ndio.
Wewe ndiye ulalagi usiku, wewe ndio kila usiku unakabwa, kila usiku unakabwa na mapepo na majinamizi. Yule shoga yako akabwi, wewe ndiye mwenye mateso na wewe ndiye mwenye kuamua kwamba sasa ninaamuaje. Amua, jitoe kwa Yesu, atafanya jambo jipya katika maisha yako.
Yes.
Amen.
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 Mwanamke yule akasema, sitataka chochote, ila nachotaka ni kujipenyeza, niguse pindo lake. Nitakapogusa pindo lake nitapona. Lakini najua hata wewe una shida inayopitia, una matatizo unayoyapitia. Jioni ya leo nataka uguse pindo la Yesu ili upokee muujiza wako.
Amen.
Wangapi wanatarajia kupokea muujiza wao jioni ya leo?
Yes.
Wangapi wanatarajia kupokea muujiza wao jioni ya leo?
Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Simama kwa miguu yako mahali ulipo, hapo hapo ulipo, simama kwa miguu yako.
Yes. Jesus.
Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo la mara kwa mara. Kaa eneo hilo hapo. Nitaomba kulingana na mwongozo ambao ninauachilia. Nikijua uko pale nitajua nitaombaje na wewe. Mponyaji wangu. Wakati waimbaji wanaendelea kuimba, nataka niombe na wagonjwa. Endelea kuimba praise. Wale wote ambao ni wagonjwa, wale wote ambao ni wagonjwa wanahitaji uponyaji, waje eneo hili hapa. Unaumwa, maasha zinaomba muonye. Nimechoka sana. Watatu ambao wamekamatwa na jini linaloitwa makata, wanatumikishwa na shetani.
Kwa zinaa ya kichawi. My Lord, my God. Wanatumikishwa na shetani kupiga mahesabu ya kichawi usiku, na ndio maana wanapokuwa katika darasa masomo wanakuwa na vichwa vinavyowauma. Makata! I command you now. Binti, funika macho yako. Yaani nashangaa kwamba anapoambiwa mwingine wewe unaangalia. So what? Nakupa last chance. Nikikuona umefunua macho, ninakutoa na kupeleka pembeni. Tulia tu. Maana una shida kubwa kuliko yule anayeombewa kule. Una majini makubwa kuliko yale. Makata kwenye mkutano. Inua mikono yako tu juu. Makata huko ndani kwa watoto wanaoombewa kanisani, kama kuna jini makata na kuita, piga kelele makata. Yes. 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 Touch. Ombea huyo binti huyo. Huyo hapo. Hao watatu waliofuatana, naomba watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu watatu kwa mabinti watatu hapa. Omba, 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 funika macho yako. Hao watatu hapa. Naomba mtumishi wa Mungu mwingine aje hapa. Mtumishi wa Mungu mwingine hapa, hapa. Hapa kuna mtandao umeshikana kwa hao watatu hawa. Panahitaji nguvu ya ziada hapa, hapa kwa hao watatu hao. Hao yes. Hapo hao watatu hao. Omba sasa. Kemea. Kemea tu, utaona. Kemea tu. Fire! Touch, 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 touch. Roho ya kitumwa, roho ya agent, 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 pepo agent, pepo agent. Shetani sikia. Mabinti hawa ni wazuri, tena ni watumishi wa Mungu wako, na sisi tumekuona. Haya, na kuapisha shetani, na kuapisha shetani. Mtumishi wa Mungu, nasema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pepo makata, pepo Maimuna, toka! Yes. Sheketere Mosaya na makoriamo. Ikenderemo masakatara mashika. Yenderemo masakatara masheketere Mosaya. Shetani na kuapisha pepo ajenti. Endelea kukemea pepo ajenti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Pepo ajenti, pepo ajenti, pepo ajenti. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wala sio mtumishi wa shetani. Shetani akuachie. Riketeremomo, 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 riketeremomo. Fire! Fire, yes. Katika jina la Yesu.
Nimejawa na shauku, sikio langu lenye sauti. Nimechoka mateso, nimechoka kuonewa.
Hebu imba ule wimbo, Mungu amenirehemu.
Tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, limelipa adhabu yetu.
Yes. Receive ma. Receive Lord. Kwa jina la Yesu. Toka! Toka! Yuko aliyemhurumia. Toka! Toka! Pepo dhaifu. Toka! Pepo huzuni. Come on, come on out. Jesus.
Vyakula wanavyokulisha kwenye ndoto ninavitoa. Huyo mchawi anayekulisha vyakula, huyo mchawi anayekulisha maagano ya vyakula, wewe mchawi unamlisha vyakula vya kipepo vya kimaagano, naachilia moto, naachilia moto kwenye fire, fire, toka pepo, uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uponyaji na uwe mzima. Ikatara masaya na makori ya bosika. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, nakataa kila utumwa wa shetani, kila uajenti wa shetani, sitaki, na kwa damu ya Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, nguvu leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninamaanisha, ninamaanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Bwana Yesu, nakataa kila utumwa wa shetani, kila uajenti wa shetani, na kwa damu ya jina la Yesu.
Karibu mchungaji. Ramosheketere Mosaya. Rikosa.
Bwana Yesu asifiwe. Kesho saa 3 kamili mpaka saa 6 wanafunzi wote, ikiwa ulichukua bahasha, basi kesho ni siku yako ya kuonana na mtumishi wa Mungu. Kila mtu binafsi, hata wafundisha kwa pamoja, kila mtu atafundishwa binafsi yake. Watumishi watakuwa ni wengi, watakuwa mahali hapa. Njoo, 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 njoo mwanangu, njoo, usiambulie kusoma tu alafu ukakaa bila kuwa na kazi. Njoo siku ya kesho saa 3 mpaka saa 6, mtumishi wa Mungu atakuwa hapa. Watoto wadogo wa chekechea mpaka la 7 tayari wameshamalizika, lakini wewe sasa njoo, na hata kama una umri kuanzia miaka 18. Siku zote maishani.